Hii ni DUNIANI Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Shughuli za kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin Mkapa aliyefariki wiki iliyopita zinaendelea Tanzania. Serikali ya Sudan imetuma wanajeshi zaidi katika mkoa tete wa Darfur kufuatia kuzuka kwa ghasia huko. Makamu mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu alakiwa na mamia ya wafuasi Tanzania akitokea Ubelgiji. Na tumaini umekuwa na weekend tulivu. Naitwa Mary Mgawe. Karibu katika matangazo ya DUNIANI Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunaanza na taarifa kuwa makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Tundu Lissu amewasili nchini Tanzania leo akitokea Ubelgiji alipokuwa anafanyiwa matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana huko nchini Tanzania Septemba 7 mwaka 2017. Katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, Lissu amepokelewa na mamia ya wanachama na wafuasi wa Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe. Baada ya kulakiwa uwanjani hapo, msafara kuelekea makao makuu ya chama hicho ulifuatiwa, huku wanachama na wapenzi wa chama hicho wakiimba nyimbo za kuonesha furaha yao baada ya ujio wa kiongozi wao. Lissu amechukua fomu za kuomba kuteuliwa kuwania nafasi ya urais kupitia Chadema katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Na huko huko nchini Tanzania inaendelea na maombolezo ya kitaifa ya kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo Benjamin Mkapa. Mwisho mwa juma kulifanyika ibada maalumu na kuanza shughuli za wananchi kutoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo. Leo mwandishi wetu Idi Uwesu amefika katika uwanja wa Uhuru kunapofanyika shughuli hiyo ya kuaga, na hii hapa ni taarifa yake.
Ni siku ya nne ya maombolezo ya kitaifa ya kifo cha aliyewahi kuwa rais wa Tanzania wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa. Na hapa ni katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, eneo ambapo shughuli ya kuaga mwili kwa wananchi na viongozi mbalimbali inafanyika, ikiwa leo ni siku ya pili.
Aliweza kuja na wazo la kuanzisha mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Yaani mfuko ule ulikuwa usaidie watu wenye kipato cha chini ili wasipate madhara makubwa katika masuala ya kiuchumi ambayo ilikuwa yanatokana na masuala ya Benki ya Dunia na zile structural adjustment.
Aliweza kubadilika kulingana na hali halisi. Akiona hapa mambo hayaendi, basi alikuwa anaweza kunyumbuka na kubadilisha mipango yake kama ambavyo tumekuwa tunasikia mara kwa mara, mara mkukuta na kadhalika na kadhalika.
Aliweza kucontrol mfumuko wa bei kwa kiasi kikubwa, yani muda wote wa miaka 10. Nakumbuka kitu kama mchele tangu ameingia mpaka anatoka, sukari ilikuwa shilingi 600, yani anaingia mpaka anatoka, na alilizungumzia hilo katika hotuba zake wakati anastaafu.
Ninachokikumbuka zaidi ni ile kudhibiti mfumuko wa bei. Maana nakumbuka kama kipindi cha uongozi wake, mfano kama kibiriti ilikuwa shilingi 20, lakini alivyotoka yeye, hebu angalia mfumuko ulivyopanda.
Shughuli hii ya kuaga mwili wa hayati Benjamin William Mkapa inataraji kukamilika kesho kwa kufanyika ibada ya kitaifa ambayo pia itahudhuriwa na viongozi wa juu wa serikali pamoja na viongozi kutoka mataifa mengine. Na baadaye mwili wa hayati Mkapa utasafirishwa kuelekea kijijini Lupaso huko Masasi mkoani Mtwara kwa ajili ya maziko siku ya Jumatano. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Na huko Kenya, Rais Uhuru Kenyatta ameongeza marufuku ya siku 30 nyingine za kutotoka nje na kutaka sehemu za starehe kufungwa kabisa. Uamuzi huo umekuja huku visa vya virusi vya corona vinaendelea kuripotiwa nchini Kenya, huku watu zaidi ya 200 wakiwa wamefariki dunia. Katika hotuba yake kwa taifa Jumatatu, Rais Kenyatta amewalaumu Wakenya kwa kutokuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya yanayochangia kuongezeka kwa idadi ya wanaougua COVID-19. Rais Kenyatta aidha amemtaka Inspekta Mkuu wa Polisi kuchukua hatua za kupokonya leseni kwa migahawa yote ambayo itapatikana ikiuza vinywaji au vileo kinyume na maagizo ya serikali.
Katika hotuba yake pia, Kenyatta amewakosoa viongozi na watu mashuhuri ambao wamekuwa mstari wa mbele kuvunja sheria na maagizo ya Wizara ya Afya kwa kupatikana nje baada ya muda wa kafyu kufika, huku akitaka idara ya usalama kuwakamata bila upendeleo wowote. Rais Kenyatta sasa amesisitiza ni sharti kila Mkenya kuvaa barakoa na jukumu la kujiweka salama likisalia mikononi mwa Wakenya wenyewe. Tuelekee huko Sudani ambapo serikali ya nchi hiyo imetuma wanajeshi zaidi katika mkoa wenye hali tete wa Darfur kufuatia kuzuka kwa ghasia nyingine huko. Waziri Mkuu Abdalla Hamdok amesema wanajeshi watalinda raia wakati huu wa msimu wa kilimo. Watu wasiojulikana waliokuwa na silaha wameua watu 60 katika mkoa huo Jumamosi na wengine 20 waliuawa Ijumaa, Umoja wa Mataifa umesema. Maelfu ya watu wamekufa kutokana na mapigano baina ya vikosi vya serikali na waasi tangu mwaka 2003. Mamilioni wamelazimika kuhama makazi yao. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu imeongeza kusema kuwa katika ghasia za karibuni vijiji kadhaa vimechomwa moto, masoko na maduka yameibwa. Hakuna kundi lolote lililodai kuhusika na mashambulizi hayo. Rais wa zamani Omar al-Bashir aliyetimuliwa mwaka jana anasakwa na mahakama ya uhalifu ya kimataifa kwa tuhuma za uhalifu dhidi ya binadamu na mauaji katika eneo hilo.
Zaidi ya raia 1280 wa Afghanistan wameuawa katika muda wa miezi 6 ya mapigano licha ya kuwepo mkataba wa amani kati ya Marekani na wapiganaji wa kundi la Taliban. Mapigano kati ya wanajeshi wa Afghan na kundi la Taliban yamesababisha vifo vya watu 1282 na kujeruhi watu 2176. Ripoti ya ofisi ya Umoja wa Mataifa nchini Afghanistan imesema kwamba Afghanistan inasalia kuwa mojawapo ya nchi zenye mapigano mabaya sana kote duniani. Kundi la Taliban limesababisha asilimia 43 ya vifo vya raia huku asilimia 23 ya vifo vikisababishwa na wanajeshi wa serikali. Kampuni ya kutengeneza dawa ya Moderna imesema kwamba imepokea kiasi cha dola milioni 472 kutoka kwa mamlaka ya utafiti na maendeleo ya Marekani BARDA kwa ajili ya kusaidia katika utengenezaji wa chanjo dhidi ya virusi vya corona. Kampuni hiyo imesema kwamba ufadhili huo utasaidia sana katika awamu muhimu ya utengenezaji wa chanjo hiyo. Iwapo itafanikiwa kutengeneza chanjo dhidi ya virusi vya corona, Moderna itapata mabilioni ya dola kutoka kwa uuzaji wa dawa hiyo. Mnamo mwezi Aprili, Moderna ilipokea kiasi cha dola milioni 483 kutoka kwa taasisi ya kupambana na magonjwa ya Marekani kwa ajili ya utengenezaji wa chanjo dhidi ya virusi vya corona. Serikali ya Morocco imetangaza amri ya watu kusalia makwao na shughuli za kawaida kusitishwa kwa mara nyingine tena katika baadhi ya miji mikuu kufuatia ongezeko la maambukizi ya virusi vya corona. Vizuizi vya usafiri vimewekwa katika mji mkuu wa Casablanca na katika mji wa Tangier, Marrakesh, Fez na Meknes. Wafanyakazi wa huduma muhimu wameruhusiwa kuendelea na kazi zao. Usafiri wa bidhaa muhimu umeruhusiwa kuendelea. Masharti ya kusitisha shughuli za kawaida yamewekwa kutokana na ongezeko la maambukizi ya virusi vya corona, maafisa wa afya wakiwashutumu watu kwa kukosa kuzingatia maagizo ya afya. Zaidi ya watu 1400 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya corona Jumamosi na Jumapili pekee. Na wakimbizi 26 wa Rohingya ambao walidhaniwa kufariki wakijaribu kuogelea hadi kwenye kisiwa cha Langkawi nchini Malaysia wamepatikana hai wakiwa wamejificha msituni. Malaysia haitambui hadhi ya ukimbizi, lakini wakimbizi wa Rohingya wamekuwa wakikimbilia katika nchi hiyo yenye idadi kubwa ya Waislamu. Wakimbizi wa Rohingya wanakimbilia Malaysia baada ya kutoroka msako wa kijeshi wa mwaka 2017 nchini Myanmar na katika kambi za wakimbizi za Bangladesh. Maafisa walikuwa wameelezea wasiwasi kwamba kundi hilo la wakimbizi walioogelea walikuwa wamekufa, lakini walipatikana katika kisiwa kimoja kidogo na kukamatwa.
Jumuiya ya Uchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS leo Jumatatu imependekeza mpango wa pointi 4 kusuluhisha mzozo wa kisiasa wa Mali ambao unajumuisha kuitisha tena uchaguzi wa serikali za mitaa na kuunda serikali ya umoja ya kitaifa.
Viongozi wa ECOWAS wanasema katika taarifa yao baada ya mkutano kwa njia ya video kwamba walikuwa wanataka mpango huo uanze kutekelezwa ndani ya kipindi cha siku 10. Mkutano huo uliofanyika kwa njia ya mtandao unafuatia ujumbe kwenda Mali mara mbili katika mji wa Bamako na kushindwa kuhamasisha kufikia maridhiano baina ya serikali ya Rais Ibrahim Boubacar Keita na makundi ya upinzani yanayodai kujiuzulu kwake. Mkuu wa ECOWAS, Rais wa Niger Mahamadou Issoufou, Ijumaa alisema atashinikiza kuwekwa hatua zenye nguvu kusaidia kutatua mzozo wa Mali. Kundi la upinzani linaloitwa M5-RFP lilitupilia mbali pendekezo la kuundwa serikali ya mseto, ikilazimisha Rais Keita lazima ajiuzulu na serikali ya mpito iundwe. Viongozi wa ECOWAS wamesisitiza kwamba mabadiliko yoyote ya serikali lazima yafuate utaratibu wa kikatiba. Na tuangalie taarifa nyingine kutoka huko Mombasa, Kenya, ambapo mwandishi wetu Amina Chombo anatuarifu kuwa janga la korona limeilazimu serikali ya Kenya kufunga shughuli za masomo nchini humo. Hii imesababisha walimu katika shule nyingi za binafsi kupoteza ajira zao. Hali hii sasa inawaacha zaidi ya walimu 100,000 na hali ngumu ya kimaisha, baadhi wakitafuta njia mbalimbali za kujikimu kimaisha. Tuitazame taarifa yake.
Miezi minne tangu kufungwa kwa shule nchini Kenya, walimu wa shule za kibinafsi ni miongoni mwa maelfu ya watu waliopoteza ajira. Wenzao katika shule za umma wana bahati, maana bado wanapokea mishahara yao licha ya kuwa hawako kazini. Wizara ya Elimu ilivyotangaza kufunga shule hadi mwaka ujao, ilikuwa msumari wa moto kwa walimu wa shule za kibinafsi ambao walikuwa hawana mishahara. Baadhi ya walimu walihamia vijijini kuepuka aibu ya kufurushwa katika nyumba za kukodi. Hapa ni sokoni Kongowea, tunakutana na mwalimu Elvis Mwagandi. Hapa hakuna chaki wala ubao, bali kreti za tomato ndio ofisi yake kwa miezi mitatu.
Baada ya janga hili kuingia, nilikosa mtaji wa kujikimu kimaisha. Kwa hiyo nikaamua heri nijitafutie kazi mbadala.
Elvis anasema biashara hii japo ndogo na changamoto kibao, inakimu mahitaji yake. Hatorudi kufunza katika shule ya kibinafsi hadi atakapopata nafasi serikalini. Nganga Muriuki ambaye alipaswa kuwa darasani kufunza somo la Kiingereza yupo sokoni. Yeye aliingia biashara hii awali kidogo alipokuwa chuo kikuu, na kitumbua kilipoingia mchanga, kurudia biashara hii ilikuwa rahisi.
Mshahara ulisimama manake shule zilifungwa tukielekea ile likizo ya mwezi wa 4. So baada ya zile wiki 3 shule zilipofungwa hakukurudi shule, mshahara ukasimamishwa na tayari ilibidi mtu atafute njia mbadala ya kujikimu.
Walimu hao wanawashauri wenzao katika sekta za kibinafsi kuwa na njia mbadala ya mapato kuzuia mishtuko kama hii. Pia wameitaka serikali kuwajumuisha walimu wanaofunza shule za kibinafsi na waliosajiliwa na Tume ya Huduma ya Walimu yani TSC kutengewa fedha chache za kujikimu. Chama cha walimu wa shule za kibinafsi kimeelezea kero lake kuhusu namna walimu wao wanavyohangaika wakati huu wa corona. Mwenyekiti wa chama hicho Mombasa, Mwanasiti Ali, anasema walimu wengi wanahangaika, baadhi wakiingilia uhalifu, msongo wa mawazo, wengine kujitoa uhai.
Ninaomba serikali yetu hii kuwa sisi kwa vile ni walimu watuangalie, kwa sababu sisi tuko registered, na mtoto ambaye yuko registered ni mtu ambaye anachukuliwa kuwa yeye ni mtu wa maana sana. Tuwe watutafute kitu chochote watupatie, angalau hata kama ni mwisho wa mwezi, hata kama ni kwa chini sana 10,000. Vyakula hatuna, nyumba tumefukuzwa, watoto wetu tuko na watoto nyumbani, wenye shule wametokea mwezi wa 3 hawatupi tena mishahara.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Shukran sana Amina Chombo kwa taarifa hiyo kutoka Mombasa. Habari kubwa tuliyokuwa nayo katika sehemu yetu ya kwanza kwako mtazamaji ambao umejiunga hivi sasa ni kuhusu shughuli za kuaga mwili wa aliyekuwa rais wa zamani nchini Tanzania Benjamin Mkapa zinaendelea nchini humo. Lakini vile vile makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Tundu Lissu arejea nchini Tanzania kutokea Ubelgiji alipokuwa anapatiwa matibabu. Rais Kenyatta wa Kenya naye afunga shughuli za migahawa na ameongeza siku 30 zaidi za kutotoka nje ili kudhibiti maambukizi ya corona. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi.
Naam, na katika sehemu yetu ya pili ya matangazo yetu ya Duniani Leo tuko hapa Marekani. Tunaanza na taarifa inayosema kwamba shirika la habari la kimataifa Reuters linaripoti kuwa Jumapili jimbo la Florida limekuwa la pili baada ya California kwa kuipiku New York kwa kupata maambukizi mengi ya virusi vya corona hapa Marekani. Idadi ya kesi za COVID-19 katika jimbo hilo linalosifika kwa kuwa na hali ya jua zimeongezeka kutoka 9,300 hadi 423,855 Jumapili, hatua moja nyuma ya California ambapo zaidi linaongoza nchi kwa kuwa na kesi zaidi ya 400,000. New York ni ya tatu ikiwa na kesi 415,827, lakini New York imerekodi vifo zaidi ikilinganishwa na majimbo mengine ya Marekani. Licha ya maambukizi kuendelea Florida, gavana wa jimbo hilo amerudia kusema hatolazimisha watu kuvaa barakoa na shule ni lazima zifunguliwe mwezi Agosti. New York imefanikiwa kudhibiti maambukizi ya corona kwa kufunga maduka na migahawa na kutaka uvaaji wa barakoa kuwa ni lazima. Na China imelichukua eneo la ubalozi mdogo wa Marekani kusini magharibi mwa mji wa Chengdu leo baada ya kuamuru ubalozi huo ufungwe, ikijibu hatua ya Marekani kufunga ubalozi wake mdogo katika mji wa Houston hapa Marekani. Hatua hiyo imezua mzozo zaidi baina ya nchi hizo mbili zenye uchumi mkubwa duniani ulioanza baada ya wafanyakazi wa China katika ubalozi wa Houston wakionekana wanachoma moto nyaraka nje ya ubalozi Jumanne wiki iliyopita, saa chache kabla ya Beijing kutangaza kuwa imetakiwa kuondoka katika ofisi hizo. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya China inasema ubalozi mdogo wa Marekani katika mji wa Chengdu kwenye jimbo la Sichuan ulifungwa kuanzia saa 4 asubuhi leo na maafisa wa China wameingia katika jengo hilo kupitia mlango wa mbele. Ijumaa, Beijing ilitangaza kuwa imeitaka Marekani kufunga ubalozi wake wa Chengdu na kutoa saa 72 kwa Marekani kuondoka katika eneo hilo, muda ambao Marekani ilitoa kwa China wakati wa kuamuru kuondoka kwao huko Houston. Na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametahadharisha kuwa nchi hiyo itakuwa na safari ndefu na ngumu kiuchumi kutokana na kushuka kwa shughuli za kiuchumi zilizosababishwa na janga la virusi vya corona. Katika taarifa ya wiki, Rais Ramaphosa ameonya kwamba kiwango cha kushuka kwa ajira cha asilimia 30 hivi karibuni kitaongezeka. Amesema serikali inakamilisha mpango wa programu za kusaidia kiuchumi ambao utawezesha kulinda na kutengeneza ajira. Amesema kutengeneza ajira zitakazoongeza thamani katika jumuiya zao kupitia ukarabati huduma za afya na huduma nyingine, kuwahusisha watu katika shughuli za uzalishaji inawasaidia kutunza na kuendeleza ujuzi wao. Ameahidi kufanya kila linalowezekana kujenga uchumi ambao ni thabiti na wenye nguvu utakaounda kazi na fursa itakayokidhi mahitaji ya watu wote. Na wakati Israel inapambana na wimbi la pili la mlipuko wa COVID-19, maandamano ya kupinga serikali kuhusu udhibiti mbaya wa janga la COVID-19 yanapata nguvu zaidi. Maelfu ya vijana wameingia mitaani kuandamana. Wengi wanadai Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ajiuzulu. Benjamin Patrick Nduwimana anasoma taarifa kamili.
Wengi wa waandamanaji ni vijana walio na hasira. Wengi wanamlaumu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa mzozo wa afya wa virusi vya korona na uchumi. Wengine wao wanamuita waziri mhalifu. Mwandamanaji Adi anaeleza.
We have a very corrupt prime minister.
Tuna waziri mkuu mla rushwa mkubwa na tunataka aende nyumbani. Ni wazi kwamba mzozo ulioko hapa ni wa kisiasa, unadhibitiwa kwa misingi ya kibinafsi, unafuata mitazamo ya kibinafsi na inaua nchi. Anatuangusha sisi pamoja naye.
Pamoja na wapinzani wa kisiasa wa Netanyahu, waandamanaji wanatoka sekta mbalimbali zinazokabiliwa na uchumi mbaya wakati huu wa janga la COVID-19. Wanadai msaada wa kifedha. Mwandamanaji Meno Dufris anasema.
And even if it's not a grant,
Hata kama sio msaada wa kifedha, basi angalau kama Jumuiya ya Ulaya ilivyotoa mkopo. Hawawezi hata kutupa mkopo sisi. Kitu kinatakiwa kufanyika hapa. Chochote kinachotoka Jerusalem, chochote kinachojitokeza Knesset kinaonyesha hakina muungano.
Netanyahu mara kadhaa ameendelea kuahidi kuongeza mafao ya watu wasiokuwa na ajira, kulipa fidia katika biashara na kutoa msaada wa kifedha. Lakini watu wengi hawajapata mafao hayo na hawaamini tena ahadi za Netanyahu. Wanamshutumu kwa kujali zaidi kesi yake ya rushwa. Shikma Schwartzman ni kutoka vuguvugu la Black Flag linaloongoza maandamano hayo.
We have just one prime minister who thinks only about one thing, which is how to escape the trial
Tuna huyu waziri mkuu ambaye anafikiria kitu kimoja tu, jinsi ya kuepuka kesi yake ya rushwa na mashtaka.
The vast majority of the people, including those who voted for him, do not believe a single word he says.
Matokeo yake hatuna uwezo wa kufikiria nini kilikwenda tofauti, au watu wengi hawahusishwi, ikiwemo wale waliompigia kura.
So this is a leadership crisis to begin with that has to be, he has to be resigned or to be
Usiamini neno lolote analosema. Kwa hiyo uongozi huu ni tatizo, ni lazima jiuzulu au aondolewe.
Wachambuzi wa Israeli wamesema janga hili la corona limetoa changamoto kwa imani ya vijana na mwelekeo wa baadaye. Kwa ujumla, kiwango cha ukosefu wa ajira Israel ni zaidi ya asilimia 21 na miongoni mwa vijana ni karibu asilimia 30.
Has generated, of course, a loss of jobs and opportunities, and many of the plans that these young people had, to travel or studying or earning money for something they wanted to achieve, like an apartment or something else, then this has evaporated in a very short period of time, and they are very frustrated about that.
Sasa janga la corona limesababisha ukosefu wa ajira na ukosefu wa fursa ya kujiendeleza na mipango mingi waliokuwa nao vijana wadogo kama vile safari, masomau, kupata pesa kwa ajili ya kitu walichotaka kama vile nyumba za kupanga au kitu kingine. Vyote hivi vimepotea katika kipindi kifupi na wamechanganyikiwa kuhusu ni lipi la kufanya.
Hisia ziko juu na maandamano mara kadhaa yamemalizika kwa mapambano ya ghasia na polisi. Lakini waandamanaji wanasema hawataondoka mitaani hadi pale watakapoona mabadiliko ambayo yatawasaidia wakati wa janga hili. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Moja kwa moja tunaanzia nchini Tanzania ambapo klabu ya Yanga ya nchini humo imemfuta kazi kocha wake Luc Eymael kwa kutoa maneno yenye viashiria vya ubaguzi baada ya ushindi wake dhidi ya timu ya Lipuli katika mchezo wa mwisho wa kufungia msimu wa ligi ya Tanzania bara hapo jana katika uwanja wa Samora mjini Iringa. Luc Eymael amelalamikia hali ya viwanja vya Tanzania na kushutumu shirikisho la soka nchini humo TFF kwamba limekuwa likipendelea timu ya Simba na marefa pia kuibeba timu ya Simba ambayo imetoa ubingwa wa msimu huo ukiwa ni wa mara ya tatu mfululizo. Kocha huyo amesikika pia akishutumu kuwa hafurahishwi na mashabiki wa timu hiyo kwa kushangilia kama nyani kutokana na ukosolewaji mkubwa uliotolewa baada ya kauli hiyo ukiambatana na timu ya Yanga kumfuta kazi mara moja. Kocha huyo aliomba radhi kupitia mitandao ya kijamii kutokana na vitendo hivyo na kauli zake ambazo zimetafsiriwa kuwa ni za kibaguzi. Qatar leo imetangaza kuwania kuwa mwenyeji wa michezo ya Olimpiki ya mwaka 2032. Hatua hiyo imeifanya nchi hiyo kujiunga na nchi nyingine zenye nia hiyo na kuzua maswali, hasa ikizingatiwa kiwango cha joto kilichopo nchini humo na mahudhurio hafifu ya watu katika michezo mingine iliyopita. Mpaka sasa mataifa kadhaa yameshajitokeza kuwania nafasi hiyo ambayo ni India, Australia katika jimbo lake la Queensland, mji wa China wa Shanghai na uwezekano wa muungano baina ya Korea Kusini na Kaskazini. Kiwango cha joto nchini Qatar hufikia mpaka nyuzi joto za sentigredi 50 katika miezi ya katikati ya mwaka ambayo hutumiwa kufanyika kwa michezo hiyo ya Olympic. Qatar inakabiliwa pia na upinzani kwa rekodi zake kama vile kuhonga kupata uwenyeji wa michuano ya kombe la dunia ambayo itafanyika nchini humo mwaka wa 2022 na masuala ya ubaguzi na kutofuata haki za binadamu kwa wafanyakazi wahamiaji waliojenga viwanja vinavyotumika kwa ajili ya kombe la dunia la mwaka 2022. Mashabiki wa timu ya Juventus ya Italia wanaendelea kukusanyika mjini Turin kushangilia ubingwa wao wa 9 mfululizo wa ligi kuu ya Italia Serie A baada ya ushindi wake dhidi ya timu ya Sampdoria wa goli 2-0. Cristiano Ronaldo aliwezesha Juventus kuandikisha ubingwa huo kwa kipindi cha mwaka wa 9 mfululizo hapo jana kwa ushindi wa mchezo wao dhidi ya Sampdoria, huku Juve wakiwa wamesalia na michezo miwili mikononi. Kombe hilo linakuwa la kwanza kwa kocha wake aliyejiunga na timu hiyo msimu huu Maurizio Sarri na kuwa mbele ya timu ya Inter Milan Kwa miaka mingi sasa Juve inatawala ligi ya Serie A na kuzipoteza kabisa timu ngumu kama vile AC Milan, Inter Milan na nyinginezo ambazo zilikuwa zikitamba sana katika historia za soka la Italia katika miaka ya nyuma. Janga la virusi vya korona linaweka wakati mgumu kwa michezo ya ligi ya Uingereza kuchezwa ikiwa na watazamaji kwa kipindi kingine cha mwaka mmoja, na kuna uwezekano mashabiki wakaruhusiwa kuingia kwa asilimia 25 tu, kwa mujibu wa mshauri mmoja mwandamizi wa serikali ya Uingereza. Mwenyekiti wa kamati ya michezo ya Uingereza katika kurejea kwa michezo ya kulipwa, James Calder, ameonya kuhusiana na kufunguliwa kwa milango kwa mashabiki wa michezo kwenda uwanjani wakati bado hatma ya virusi vya korona ikiwa haijulikani. Calder alikuwa kiungo muhimu katika kusaidia ligi kuu ya Uingereza kurejea hapo mwezi Juni baada ya kusimama kwa siku 100 ambapo mashabiki waliwekewa marufuku ya kuingia uwanjani na upimaji wa virusi vya korona kufanyika mara mbili kwa wiki kwa wachezaji na makocha. Msimu wa ligi umemalizika hapo jana na Calder ametoa mwito kwa wachezaji kujichunga na kutopata maambukizi ya virusi vya korona kwa kutokwenda kwenye nchi zenye maambukizo mengi kama vile Marekani, Brazil, India na Pakistan. Na mchezaji wa timu ya ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA Los Angeles Clippers, Lou Williams atakosa michezo miwili ya ligi ya NBA inayorejea baada ya kukubali kwamba alikwenda katika klabu ya starehe usiku na kuvunja kanuni za usalama wa kiafya. Timu 22 na wachezaji wake tayari wameweka kambi katika kituo cha Disney World cha Orlando ambapo msimu wa NBA utarejea hapo Alhamisi. Williams aliruhusiwa kuondoka katika kambi hiyo baada ya kifo cha babu yake, na mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 33 angekabiliwa na kanuni ya kujiweka karantini mwenyewe kwa siku 4, lakini alipigwa picha akiwa katika klabu na kwa maana hiyo sasa anapaswa kujitenga kwa siku 10. Mchezaji huyo amedai kwamba alikwenda kwenye klabu ya usiku ambayo huchezwa na wale ambao wadada wanacheza uchi kwa muda mfupi, na alikwenda kula chakula kwa kuwa ni mgahawa wake anaoupenda. Kwa maana hiyo atakosa mchezo dhidi ya mahasimu wao wa Los Angeles Lakers na mchezo mwingine dhidi ya New Orleans. Ni hayo tu katika michezo kutoka chumba cha michezo cha Duniani Leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Nakushukuru sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo ambazo ndio ama kwa hakika zinakamilisha Duniani Leo siku ya leo. Ni kutakia siku mwema. Naitwa Mary Mgawe, lakini kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuleta matangazo ya leo ninasema asante kwa kutuangalia. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.